Kama professional kwa kutumia simu yako ya mkononi, kifaa chako cha Android device na tablet. Sasa cha kwanza kabisa lazima uwe una application ya PicsArt. Hiyo hapo inaitwa PicsArt kama inavyoonekana katika skrini yangu hapo. Unafungua PicsArt. Hii ni program nzuri sana ya kueditia picha kwa kutumia simu yako. Kwanza kabisa unachagua edit hapo kama inavyoonekana, unachagua picha yako ambayo unataka kuiedit. Labda kwa mfano tunaweza tukachukua picha ambayo inaweza ikawa rahisi kidogo, labda ya huyo dada hapo hivi kama inavyoonekana. Ukishamaliza hapo, unakuja katika tool, kisha unachagua free crop. Hiyo free crop inakuwezesha uwezo wa kuchonga picha yako vizuri. Sasa tunaweza tukachonga kidogo, ngoja nitumie kidogo hapa speed kwenye muda wa kuchonga. Okay, baada ya kuchonga picha kama hivyo inavyoonekana hapo, hatua ambayo inafuata unaweza ukakliki okay hapo hivi na kuona kipande chako ambacho umekichonga, ila kama kuna sehemu ambazo zilikuwa bado hujachonga ndo pale unaangalia vipande ambavyo bado hujapitisha brush yako ya, unaweza ukaangalia tena hapo preview yako. Ni picha umeichonga kwa spidi kidogo na inakuwa fresh hapo, unaweza una click okay. Ukishamaliza hapo una save picha yako, una save picha yako ikiwa katika mfumo wa PNG file. Baada ya kumaliza hapo sasa unaweza ukakata hii project, unakata hii project na kufungua project ambayo unaitaka sasa, ambayo utumie kama ndio background yako. Unaweza nikaingia katika gallery hapo kama unavyoona background mimi ninazo, kwa sababu kwa background ninazo hapo, unaweza nikachagua ambayo ninapenda kuitumia katika project hii. Hata hiyo unachagua hapo, unakuja hapo katika add photo. Baada ya ku add photo, una add picha yako ambayo umeshaichonga tayari. Unachukua picha kama hiyo inavyoonekana hapo, ikiwa katika mfumo wa PNG file. Unachukua picha yako, unaizoom, unazidisha kitu kipande katika kinakuwa kubwa kidogo, unachonga vizuri hapo kama inavyoonekana. Make sure una position katika position ambayo anakuwa amekaa vizuri zaidi. Kwa hii hapa anafanya tu kama speed art kidogo kwa wale beginners ambao hawajawahi kuedit. Sasa kama inavyoonekana hapo, ukisha click okay, picha ndio inakuwa hivyo kama inavyoonekana. Sasa tunaenda kwenye, unaweza kugusa katika hiyo effects kama inavyoonekana, ukaangalia effect ambayo inaweza ikafanana au ikafanya picha yako ionekane inang'ara au kama zikafanana na picha zako kama hivyo inavyoonekana. Ukachagua hapo nzuri yoyote ambayo unaweza ukaipenda na kumfanya mtu akiona picha yako iwe na muonekano kama imepigwa kwenye kamera kubwa, inakuwa imekaa vizuri. Baada ya kumaliza hapo, unachukua crop tool, una crop picha yako. Sasa unapunguza vipande, kwa sababu kama hapo inakuwa ina background kubwa kidogo, kwa hiyo una free crop kama hapo hivyo. Kwa hiyo hapo mtu akiona picha yako inakuwa imeonekana katika muonekano mzuri kabisa. Baada ya kumaliza hapo, unaenda una save picha yako, na hapo utakuwa umekwisha maliza kabisa kwenye swala la kuedit picha yako ionekane katika mfumo wa kama imepigwa kwenye kamera kubwa. Unaweza kuona tofauti kidogo kwa jinsi ilivyokuwa mwanzo hapo, jinsi ya kuremove background it mean ndio inaonekana kama hivyo. Nashukuru kwa kuangalia hii video mpaka mwisho, na kama utakuwa umependa unaweza ukalike hii video, na pia naomba usubscribe channel yangu ya YouTube ili kupata update za video mpya na vitu vingine. Nashukuru sana na nakutakia siku.